الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا لا بلوغ لمنتهى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يا من تقاصر شكري عن أياديه وكل كل لسان عن معانيه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واعلموا أن هناك ثمرات، ثمان ثمرات رتبها الله سبحانه وتعالى على الصيام. يعني إذا وفقت في صيام شهر رمضان تكون قد حققت ثمانية أهداف. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu na kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya masiku machache tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kabla hatujaingia katika mwezi huu, tujue mwezi huu hasa Mwenyezi Mungu aliuleta kwa mnasaba gani? Ni kitu gani ambacho tutakivuna katika mwezi wa Ramadhani? Maulama walipozipitia hizi aya zinazozungumzia Ramadhani, ayatu siyam, wakastambit, wakatoa ndani yake mambo nane. Mambo haya manane ni wajibu wa kila mmoja wetu kuyafikia na kuyafanya kuwa ni malengo yake katika mwezi wa Ramadhani, katika ibada hii, ili ukiimaliza ibada hii uwe angalau umetoka na baadhi ya haya mambo nane au yote, na yote ndiyo lengo hasa. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliotangulia kabla yenu. Alhadafu alawwal, la'allakum tattaqun, ay kay tattaqu, ay kay tasilu ila taqwa, ili muweze kuupata uchamungu. Utaona kwamba hilo ni lengo la kwanza ambalo kila Muislamu atakapoanza funga ya Ramadhani iwe ni katika kipaumbele chake kupata attaqwa, uchamungu. Wattaqwa ma'muratun biha fi jami'i shuhur, na hii takwa siyo Ramadhani tu, lakini imeamrishwa katika miezi yote ya mwaka. Lakini kwa nini hasa iwe ni Ramadhani? Kwa sababu Ramadhani inakuwa bimathabati dauratin tadribia, inakuwa ni kama semina fupi ya mja kumrudisha katika lengo ambalo ni uchamungu. Uchamungu ndiyo lengo, wal aqibatu lilmuttaqin. Hili ndiyo lengo la kuumbwa kwako. La kwanza ni hili. Wapi utajifunza uchamungu huu? Ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwingine atauliza uchamungu huo ni nini? Mwingine hajui nini uchamungu.
Usizunguke kwenda mbali na definition za hapa na pale, chukua neno moja tu, an yajidaka Allahu fima amaraka wa an yaftaqidaka fima nahaka. Mwenyezi Mungu akupate na akuone pale alipokuamrisha, lakini pia akukose na asikuone pale alipokukataza. Nadhani nikisema ibara hii inafahamika. Mwenyezi Mungu kakuamrisha mangapi? Kakuamrisha usali, kakuamrisha ufunge siamu, utoe zaka kwa masharti yake na hija kwa masharti yake yakiwa yametimia, lakini uwafanyie ihsani wazazi wawili, na yote yaliyoamrishwa Mwenyezi Mungu anakutaka huko akuone unayafanya hayo. Lakini pale alipokukataza pia amekukataza kufanya zinaa, kuiba, kufanya dhulma, kuua, kunywa pombe, kula vya haramu, kuiendea haramu. Hataki akuone hapo, akukose huko. Lakini biazimatin wa nashat, uwe ni mchangamfu katika hilo, isiwe kama unasukumwa umekuwa mzito. Nenda kasali basi inakuwa uzito, funga basi kama umelazimishwa, unaona hii ni adhabu ilokuja. Binashatin wa azima, kwa uchangamfu na kuazimia na kukusudia katika moyo kwamba haya nayafanya kwa sababu Allah ameniamrisha, na haya najiepusha kwa sababu Allah amenikataza. Na hapa ndiyo inakamilika imani ya muumini. Hapo yanaingia na yale yenye shubha ndani yake, yale ambayo hayajulikani haramu yake na halali yake. Al-Imamu Al-Muhasibi, Al-Harith Al-Muhasibi aliwacha kurithi mali ya baba yake kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna shubha, akawa hajui uharamu wa mali ile au halali wake, akaamua kuacha kurithi. Na sio kwamba usiporithi ukirithi unapata dhambi, la, kwa sababu umauti ni kafara ya mali ambayo ina shubha ndani yake, ni kafara, unaweza kurithi wala huna dhambi. Lakini al-Imamu al-Muhasibi yeye alisema hapana, mimi naiacha kabisa halali hii. Fadalla ala dhalika ala taqwah, ucha Mungu wake ukaonekana hapa, biazimatin wa nashat. Ili lengo la kwanza. Katika aya za saumu pia Mwenyezi Mungu anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anataka kwenu wepesi, anawatakia wepesi katika mwezi huu, katika mfungo huu, wala hawatakii uzito. Na ndiyo maana sisi wenyewe tukikaa baada ya Ramadhani ya mfungo wa mwanzo ule, tunaona tunaanza kuambia ishaisha, kumi la mwanzo limekwisha, la pili limekwisha, Ramadhani imekwisha. Sisi tunaulizana, ule ni wepesi tayari Mwenyezi Mungu kashauweka katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo uutumie vizuri mwezi huu usije ukakupita, kwa sababu haukai. Ayyam maadudat, ni masiku machache, kwa maana yanakwenda mbio mbio, uyatumie vizuri. Lakini pia ndani yake Mwenyezi Mungu anashusha baraka nyingi na anahuisha nafsi nyingi na anawakurubisha watu wa kheri, anawapa haraka, anawazindua. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna kithiri mambo mengi ya kheri, na hapa tunatakiwa hili liwe lengo letu la al-yusr ala al-ibad, kuwafanyia wepesi waja wa Mwenyezi Mungu. Wapo wanaoingia katika mfungo huu hali zao ni dhaifu, hawana hata futari. Basi katika lengo la uwepesi huu tunatakiwa tuwafanyie wepesi huo, tuwasaidie wale ambao hawana uwezo, tuwalishe, tuwafuturishe, tuwape sadaka. Kama zaka imeangukia katika mwezi wa Ramadhani itoe. Hapo utakuwa umetimiza lengo la pili. Lakini walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum. Walitukmilu liddata, mwezi wa Ramadhani kuna lengo la kukamilisha. Tunajifunza alkamal alinsani, anatufundisha Mwenyezi Mungu ukamilifu wa kibinadamu.
Mwenyezi Mungu anachukia, wala yarda ala almuslim an yakhfaq wa yafshal fil umur. Anapoingia mja, Mwenyezi Mungu hapendi kukuona kwamba wewe unashindwa kukamilisha jambo la kheri. Umeanzisha jambo la kheri kisha unaishia njiani. Ndiyo maana walitukmilu liddata, na mukamilishe idadi yake hii ya mwezi wa Ramadhani. Tangu inaanza, umeanza kwa uchamungu, basi uikamilishe hivyo hivyo muda wa siku 30 kwa uchamungu. Usipunguze punguze, usikate tamaa ukishafika katikati, usione umeshasamehewa na ushafanya kila kitu wakati hujamaliza hili jambo. Mwenyezi Mungu analiangalia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Walitukmilu liddata, alkamalu fi kulli shay. Mwenyezi Mungu anataka ukamilishe jambo lolote la kheri katika namna ulivyoingia kwa azima na nashat mpaka mwisho wake jambo litimie. Na ndiyo maana neno ukamilifu amelitumia sana Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Tilka asharatun kamila, hizo ni masiku 10 yaliyokamilika. Alyawma akmaltu. Hata Uislamu anatumia neno akmaltu. Unatakiwa mambo yako yawe ni yenye ukamilifu. Mambo ya kheri yanatakiwa yakamilishwe, na chochote unachokifanya katika maisha yako usifanye ukakata tamaa ukakiwacha. Hivi Mwenyezi Mungu hatufundishi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatufundisha kukamilisha mambo yetu. Walitukmilu liddata, lengo la tatu hili. Hata katika yale mambo ambayo unaona kabisa kwamba hapa nimeshindwa, basi usikate tamaa. Mara moja Al-Hajjaji ibn Yusuf alitoa amri mfungwa mmoja aletwe, na akaamrisha kwamba leo huyu ndiyo siku yake ya mwisho, akatwe kichwa auawe. Lakini yule bwana alipokuja akamuomba, akamwambia, naomba akhirni yauma ghadi ila yaumi ghadi, niwachie basi japo kesho tu, halafu utanitekelezea. Hajjaji bin Yusuf akashangaa, leo na kesho masaa tu kadhaa, itakuwa umepata nini yani kukucheleweshea siku moja? Hebu mwacheni aende, mpumbavu huyo. Yule jamaa alipoachiwa akasema, asa farajun yati bihi Allahu innahu lahu fi kulli amrin fi kulli shay'in min khaliqatihi amru. Pengine faraja ikaja katika hizo dakika za mwisho mwisho hizo unazoona kwamba hapa nimemalizika mimi, sina hila nyingine. Akasema beti hii, pengine faraja ikaja kwa hiyo hiyo siku moja. Hajjaji bin Yusuf alikuwa ni mtu mwenye akili na alikuwa pia kasoma, ana ufahamu, japokuwa alikuwa ni mtu katili. Aliua maulama wengi, wanazuoni wengi. Aliposikia kauli hii akasema, huyu mpumbavu, haya maneno yake anayatoa kwenye Qur'ani, kulla yaumin huwa fi sha, Mwenyezi Mungu kila siku ana jambo jingine. Kwa hiyo lililo kushinda leo, basi pengine kesho ukaliweza. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amewaongoa nacho, ambao ni Uislamu, ambao ni hizo amri amekupa nguvu ya kufanya, basi umtukuze Mwenyezi Mungu na utukuze hicho ambacho kimekuja. Tunatakiwa tuutukuze mwezi wa Ramadhani na kila jambo la dini tulitukuze. Sha'air ad-din, sha'airullah zinatakiwa zitukuzwe. Sio unaingia mwezi wa Ramadhani kana kwamba ni miezi mingine. Hakuna ile hisia ya kuhisi kwamba hapa tupo katika masiku tofauti, kwani ile siku ya mwanzo, usiku wa mwanzo wa mwezi wa Ramadhani, imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba nidhamu ya ulimwengu pia hubadilishwa. Hubadilishwa vipi? Inapokuja Ramadhani, futihat abwabul jinan, hufunguliwa milango ya peponi. Pepo iko juu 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 ya arshi. Manake hata nidhamun kauni, nidhamu ya kiulimwengu inabadilika, inafunguliwa milango na viumbe vyote, malaika na viumbe vyote vyema vinapata taarifa hiyo, mpaka viumbe visivyokuwa vyema. Wa ghulliqat abwabu niran, na milango ya moto huwa inafanyaje? Inafungwa. Taghyirun kauni, mabadiliko ya kiulimwengu haya. Wasufidati shayatin, na mashetani hufungwa.
kwa ajili ya kuliadhimisha au kuadhimisha masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe ni nani ambaye unaukosea adabu mwezi wa Ramadhani kwa kufanya mambo, unakula njiani, huna wasiwasi, huna hofu, na tena ni Muislamu, una majina ya Kiislamu, unawaona Waislamu aghlabu yao ndio wanaokula manjiani. Uheshimu mwezi wa Ramadhani inakuwa ni kitu kigumu kuvumilia siku 30, ayyaman ma'dudat, masiku machache haya. Kufanya hivyo manake ni kujitia katika nakma wewe mwenyewe. Mwisho anasema wala'allakum tashkurun, lakini pia mupate kushukuru. Kushukuru ni katika malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani tunajifunza neno shukrani. Watu hawashukuru na neno shukru limeondoka. Kwa hivyo unapokuja mwezi wa Ramadhani iwe ni daura ya kujifunza neno kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hali. Ile funga ile inakufundisha kuwa mvumilivu na kushukuru. Ala, kumbe kukosa chakula inakuwa hivi, kumbe njaa iko hivi, kumbe mambo yanakaa hivi. Tunajifundisha kushukuru. Lakini pia Mwenyezi Mungu anaendelea kusema falyastajibuli katika aya ya dua, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibuli, basi waniitikie kwa lile ambalo nimewaitia. Enyi mloamini, nimewafaridhisha, mmeitwa hapo, muingie katika hiyo amri, falyastajibuli, na ujifunze kujibu katika kila analokuita Mwenyezi Mungu katika amri yake. Waliyuminu bi, lakini pia uwe na imani ya ndani kabisa ya yakini kwamba huyo anayekuita ni Mwenyezi Mungu na atakulipa kwa chochote ambacho utakifanya. Siyo ile imani ya alla adriya. Kuna falsafa ilikuja Ulaya, ni ya zamani sana. Wako wanaosema kwamba mimi bwana sijishughulishi na chochote chochote katika ulimwengu, hakuna makosa wala hakuna nini usawa, mimi niko kwenye shaka. Watu wakienda huku na mimi nipo, watu wakienda huku na mimi nipo, chochote ndo hicho hicho kitakavyokuja ndo hivyo hivyo. Kuna watu wana imani ya namna hii. Anasema kwamba ikiwa mimi sitasali, nikiisha kufa nikaenda nikakuta kwamba kweli sala ni fardhi, nitafanya nini? Kwa hivyo wacha nisali, wacha nifanye haya mengine, sio kwa yakini na imani, lakini kwa kuweka ihtiyat, hakiba, kwamba ikija ikitokea hivi basi nitakuwa nimesalimika, ikiwa haikuwa hivyo basi ndo haikuwa hivyo. Kuna watu wana imani ya ihtiyat, ya hakiba, wacha nifanye hayo lakini kwa kuweka hakiba ya kesho. Kwa hiyo ina maana haamini, hana yakini kwamba kweli hayo yanayozungumzwa yote kwamba kuna hisabu na watu watafufuliwa, watahesabiwa, wataingizwa motoni na wataingizwa peponi. Yeye hana yakini ya moja kwa moja, anaamini imanan ihtiyatiyan. Imani ya hivi haikubaliwi na Mwenyezi Mungu, na matendo yote muhbata, yanaanguka. Tunatakiwa tuwe na yakini na imani ya sawasawa kwamba tunachokifanya ndicho sahihi. Kwa hivyo imani pia tunaipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunajifunza imani, na hii iwe ni ya mwaka mzima. Lakini jambo la mwisho, walitukmilu al-iddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum, tukazungumzia masuala ya imani. La mwisho kabisa ni masala ya taufiq, Mwenyezi Mungu kukuwafikisha. Unaweza ukafanya matendo na matendo na matendo, Mwenyezi Mungu asikuwafikishe, asiyakubali. Kitu kikubwa ni kufanya na tukaomba kabuli, Mwenyezi Mungu ayakubali. Hayo ni katika mambo makubwa kabisa ambayo muumini anatakiwa ayaombe. Wama tawfiki illa billah, sio kwa sababu ya nguvu zangu au elimu yangu au asbabu hizi. Hapana, kuna watu wenye elimu lakini Mungu hakuwafikisha. Mimi na wewe tunashirikiana na Ibilisi katika jambo hili. Ibilisi kapewa elimu kuliko watu wote, kapewa kila kitu, lakini hakuwafikishwa katika amali. Kwa hiyo tusiishie hapo, tumuombe Mwenyezi Mungu Taufiki na tunaipata ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kuyafuata hayo sita. Mwenyezi Mungu atatuwafikisha katika yote yaliyobakia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ala kulli man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ta'alu ma'i ila qissati al-a'rabi. Mara moja Bedui alifika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akataka kujua Uislamu na kujifunza Uislamu. Akasoma aliyoyasoma kwa Mtume kwa muda mchache mpaka alipofikia katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasomewa na Mtume, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yote atakayefanya amali ya kheri yenye usawa wa mdudu chungu mdogo kama mdudu chungu, basi kheri hiyo ataikuta na ataiona na atalipwa kwayo. Lakini kinyume chake, yule al-Arabi aliposikia aya hii kwamba kumbe kuna kulipwa hata kwa kile kiduchu, ikiwa cha kheri au cha shari, akamwambia kafani hadha, imenitosha elimu hii, imenitosha. Fansarafa, akaondoka zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake, dhahaba wa huwa faqih, tayari ameondoka akiwa na ilmu na fiqhi iliyokuwa kubwa. Haya tuliyozungumza yote tunatakiwa tuyachukue katika kipimo cha huyu al-Arabi bedui. Mizani hii ndiyo mizani ya kujipima wewe mwenyewe. Unaijua kheri ni ipi, unaijua shari ni ipi. Inatosheleza kujua kwamba hii ni kheri na kujua kwamba hii ni shari, lipi linalotakiwa nifanye na lipi ambalo sitakiwi kufanya nje ya Ramadhani, lakini zaidi ndani ya Ramadhani. Kwa sababu ukiona kitu kimewekwa maalum katika dini, ujue na madhambi utakayoyafanya utalipwa malipo yaliokuwa mabaya zaidi, lakini kheri hata ndogo utakayoifanya utalipwa malipo yaliyokuwa makubwa zaidi. Hichi ndiyo kipimo chetu, mizanul a'rabi, kipimo chetu ni hicho. Istafti qalbak, moyo wako huu, bifitratika alula. Mwenyezi Mungu amekuumbia maumbile ya mwanzo, maumbile yaliyokuwa safi. Hakuna hata mmoja wetu kwamba afanye kheri asione kwamba amefanya kheri, awe hajui kwamba hili ninalolifanya ni la kheri, kinyume chake shari. Sote tunajua ndani ya nafsi zetu, lakini ni shaitani na nafsi zetu. Kwa hivyo tuzikamue nafsi zetu, tuzisafishe nafsi zetu, kwa sababu shaitani anakuwa hayupo. Wasufidati shayatin, mashaitani wanafungwa. Ukiona unaingia katika mambo hayo, ujue hiyo ni nafsi yako. Tuzitakase nafsi zetu, na hizo ni katika moja ya jihadi yetu, kushindana na nafsi zetu. An yajidaka Allahu haithu amarak wa an yaftaqidaka haithu nahak. Ni hilo tu, tuwe na kipimo hicho. Hiyo ndiyo wasia wangu wa mwisho katika khutba yetu ya leo, na tujiandae na Ramadhani na kupokea kwa bashasha na furaha, na yote hayo Mwenyezi Mungu atupe wepesi na taufiki kuweza kuyatekeleza, na atukubalie Ramadhani yetu na atuweke karibu na waliowema huko siku ya Kiyama. Hadha wasallu wasallimu ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin. Faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi haythu qala qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad Kama sallaita ala sayidina Ibrahima wa ala ali sayidina Ibrahim, wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad kama barakta ala sayidina Ibrahima wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا صلاح إلا قضيتها بحسن منك والعافية. اللهم عافنا من بلائك، ونجنا من سوء قضائك، وهب لنا مما وهبته من أوليائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.